Ya, ndo napendelea sana na nataka niwe msanii. Yaani tuseme najiona ni wa kwanza tu kwa hapa kwetu kwenye Kiingereza, maana mimi nawakalisha chini, hata kuwafundisha naweza kuwafundisha. So take my penny away. So take my penny away. So take my penny away. So take, come take my penny away.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Bana, mambo vipi? Siku ya leo nakuletea pure talent mbele ya screen yako, na kama ndio utakuwa round ya kwanza kutufuatilia kupitia mitambo ya Baba Lao TV, nikusi please subscribe, share, like na comment ili wewe mwanafamilia na wa kwanza kupata update zetu kupitia media yako janja ambayo ni Baba Lao TV. Na siku ya leo bana, nakuletea watu wenye vipaji vikubwa sana na ambao wanafanya vizuri, lakini kushikwa mkono ndo bado haijatokea fursa. Na wewe kama ndo inatokea God amekubless ukahitaji kumshika ndugu yetu mkono, basi fanya kwa uwezo wako. Kuna ndugu yangu hapa ambaye ameshikilia gita, ambaye ni Kenny wetu kwenye siku ya leo, kwenye performance yetu ya siku ya leo, ambaye anapiga gita yani kwa ngoma yote ambayo unaijua, ambayo umewahi kuisikia, mfuate inbox atakufurahisha. Pia niko na mwanangu ambaye ni Obama, mimi nampenda kumuita hivyo kwa sababu ni mwanangu ambaye anapenda kuongea Kiingereza sana, afu anapenda kuchonga misili ya Obama, nikaamua kumuita Obama. Na pia ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, anapiga freestyle, anapiga live ambayo hujawahi kuona, ambao sometimes wasanii wakubwa wanaweza wakafeli kufanya, lakini mwanangu Obama anaishi nao. Nisikuchoshe, twende hivi usikilize ndugu zetu anakuja na kitu gani. Habari za mdau kaka?
Ashwari, niko poa.
Uko poa? Bana, tukuite nani?
Niite Kwikwi.
Kwikwi.
Yeah.
Kwa nini ukapenda kujiita Kwikwi?
Nilipenda kujiita Kwikwi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana, kwa hiyo nikakiweka kama jina.
Kama jina, yes.
Yeah.
Bana Kwikwi, ilikuchukua muda gani hadi kujifunza gita na kujua kama unavyopiga hadi sasa?
Mimi kujifunza gita nilichukua kama miezi 9. Miezi 9, yes.
Hapo ulikuwa na private mwalimu au ulikuwa unafuatia kanisani huko ama?
Hamna, sikuwa nafuatia kanisani. Nilikuwa na teacher. Ya, na kwa sasa yupo Marekani.
Okay.
Yeah.
Bana, tumesikiliza kazi zako nyingi na tunaona wewe Mr. Kwikwi ni nani? Kwikwi kweli ni mtu ambaye unaweza. Yaani wewe jamaa una kwikwi sana. Wewe ni mtu ambaye unaweza. Siku ya leo kabla ya kuendelea na mambo mengine, ningetaka labda wasikilizaji wasikilize, piga muondoko fulani wa ngoma za Kikongo Kongo huko, tujaribu kuvaibuka. Yes. Bana, wewe kama msikilizaji sikiliza alafu niambie kwenye comment hapo. Ase bana Kwikwi, mimi binafsi niseme nimeenjoy sana. Labda malengo yako kwenye upigaji wa gita, unataka kuwa kama nani?
Mimi malengo yangu kwa kupiga gita, nataka tu niwe kama, yani kwa wale ambao wanafanya vizuri.
Kama akina Kenny huko.
Ya, wakina Papi Kakol. Ya.
Labda malengo ya kupiga gita pia, unatamani kupigia mziki wa aina gani gita?
Mimi nafanya mziki wa aina yoyote ile, napiga bongo flavor. Yes, sijui hizi gospel. Yes.
Ikiwezekana hata kwenye piano unaruka nayo.
Yeah.
Yes, bana nisikuchoshe, naomba niingie upande wa pili ambapo tupo na mwanetu hapa ambaye sasa ndo Barack Obama. Yes. Huyu jamaa bana ni freestyler fulani hivi ambaye ana kiwango chake fulani ambacho mimi binafsi kilinivutia nilipokutana naye mara ya kwanza akiwa na perform barabarani kule, nikavutiwa, nikasema da, ngoja tufikishe uwezo wako kwenye umati wa watu ili waweze kujaji na waweze kukujaji, waangalie jinsi gani watakushika mkono angalau. Pia mwanetu pale ambaye ni Mr. Quick naye anahitaji kushikwa mkono kwa uwezo wake ambao ako na jamaa na kipaji kikubwa. Sema tunafeli kwa sababu ya kukosa wa kutushika mkono, wanakuwa ni akina nani? Ndugu zetu mnatuachilia sana. Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh.
Uko poa?
Yeah, gashku.
Se mwanangu, mapigo fulani hivi, sijui niseme ya Kihindi, sijui ya wapi.
Aya Marekani ya.
Okay bana, labda waambie wakuite nani?
Captain Obama Mshimuma.
Captain Obama Mshimuma, yes. Kwa nini Mshimuma ndugu yangu?
Kwa kuwa mimi mwenyewe ni Mshimuma na ni kiongozi wa Washimuma kwenye mziki. Yeah.
Sasa hivi Mr. Obama tumekuona umekuwa ni mtu ambaye unapenda kuonesha talent yako sehemu yoyote, yani hujali mazingira popote pale. Ukikutana na mtu mwenye gita unaishi naye. Kwa nini?
Kwa kuwa napenda sana mambo ya kuimba, ndio maana sometimes najitaga crazy of love, crazy of me, crazy of me, yani mimi ni chizi wa muziki, yani popote pale naimba, hata nikiwa nimelala usingizini naimbaga tu, kawaida yangu hiyo.
Mojawapo ya vitu ambavyo vinakufanya uwe na furaha ni kitu gani?
Yani ni jinsi tu, ni jinsi Mungu alivyoniumba tu, ni mtu wa kuwa na happy. Yawezekana hata mtu akanibeza akaniongelea vibaya, lakini mimi nina furaha muda wote tu. Yeah.
Hivi ikitokea una sing au una perform somewhere huko barabarani wapi, au sio? Ikatokea mtu akaja kuanza kukujaji kutokana na muonekano, labda inakufanya kujihisi kufeli ama vipi?
Hamna, najihisi ni changamoto tu, maana changamoto zipo na tuwezi kupinga, maana wasanii wakubwa wote wamepitia changamoto, na mimi najihisi napitia nyingi kwa kuwa mimi ni msanii mkubwa na najua kuimba. Yani ujuzi ndio unasababishaga mtu akapitia changamoto nyingi. Yeah, ndio kitu kama hicho.
Na ni vigumu sana mwanaume kukwepa changamoto, si eti?
Ni ngumu kabisa, maana huwezi utakwepaje? Yeah.
Na labda mojawapo ya ndoto zako kupitia kazi ambayo unaifanya ya music, unatamani kufika wapi au kuwa kama nani?
Yani kuwa msanii mkubwa tu, kuwa msanii mkubwa, kujulikana na watu kuendelea kupenda kazi yangu, yani sina lingine zaidi, yani ni kuhitaji tu kuwa msanii mkubwa zaidi na kukubalika na kuendelea kuonyesha watu kipaji, hata kwa kuimba live. Yeah, ndio kitu kama hicho.
Mojawapo ya wasanii ambao unapenda kuwafuatilia sasa duniani ni akina nani?
Kuna Chris Brown, kuna Rihanna na wapo wengi wakina Justin Bieber.
Jaden Smith.
Wapo wengi wengi hapa. Kuna nani hapa kwetu Tanzania, kuna Harmonize, kuna Diamond pamoja na Alikiba. Nafuatilia zaidi sana Alikiba, namfuatilia sana kwa live, maana ananigusa, maana ndio vitu ambavyo napendaga.
Maana ndo vitu vyako hivi.
Vitu vya live.
Labda ni ngoma gani ya Chris Brown ambayo ilikufanya ukampenda sana?
Inaitwa With Me.
Inaitwa With Me.
With Me. Yeah.
Si mwana, mbona kama umesoma Kiingereza?
Yeah, nimesoma.
Ndio maana naona ngenge inapanda sana.
Yeah.
Haya bana, labda siku ya leo kwenye studio za Baba Lao TV, una kitu gani ambacho umetuandalia ambacho utawaonesha watazamaji labda wajaribu kuona uwezo wako?
Kuna ngoma ambayo nimeandaa ya Westlife ambayo nataka tu kuwaonyesha. Ijapokuwa nimeposti before kwenye akaunti yangu, lakini nitawaonyesha kwamba sijatumia, yani sijatumia kutengeneza au nini, yani ni sauti yangu binafsi, yani sijatumia kuunganisha, maana kuna watu wanakuwaga anashuti unakuta kumbe ameunganisha audio.
Kuunganisha, yes.
Lakini sasa mimi nawaonyesha kama naweza live.
Ndio maana ukaja na Kwikwi, ukaona Kwikwi mkali, njoo huku mwanetu tu.
Yeah, yani hapo tumeendana na ndio maana muda fulani namuitaga Mshimuma.
Yes.
Na maana Washimuma ndio watu wenye vipaji.
Na kwa nini upendaki kukaa mbali na Kwikwi? Maana mnatembea, yani kila nikikuona upo na Kwikwi, amekuwa kama pocket wifi yako sasa.
Kwa kuwa yani tuseme tunaendana kwa kuwa sisi wote ni watu
Au ndo tuseme umeona kitu ambacho kipo ndani ya Kwikwi na Kwikwi akaona kitu ambacho kipo ndani yako.
ndio maana kabisa yani tumeendana kiufupi, maana sisi wote ni watu wenye talent na viwango vyetu ni vya juu, lazima tuwe pamoja ili tusongeshe mambo, maana ndio kitu.
Na labda huko YouTube ambapo unapostigi video zako, unatumia yani platform yako labda inaitwaje ili watazamaji iwe rahisi sana kukutafuta?
Inaitwa Captain Obama, Captain Obama tu, sio Mshimuma. Kule hajakuwa Mshimuma. Yaani ukisearch Captain Obama ni chapo unanipata.
Moja kwa moja. Alafu la kufanya natakia si wana subscribe, alafu wana video pale si.
Moja kwa moja. Una like, comment, kila kitu pa.
Wewe bwana Kwikwi, tupigie hiyo nani hiyo kitu ya Westlife ili tumsikilize msela hapa.
Yeah. Kionjo tu hicho.
Mwanetu mbona mkali sana.
Yeah, ndo.
Alafu kwikwi umepatia sana mwanetu.
Thank you, thank you.
Ilikuchukua muda gani hadi kuifanyia zoezi na kuielewa kabisa hadi uje uishi kwenye vesi zake mzee?
Hamna, ilichukua tu kama dakika 3. Yeah.
Mshukuma, mbona unapenda kufuatilia ngoma za Kiingereza sana?
Yeah.
Ndio favorite yako?
Yeah, ndo napendelea sana na nataka niwe msanii. Yaani tuseme najiona ni wa kwanza tu kwa hapa kwetu kwenye Kiingereza, maana mimi nawakalisha chini, hata kuwafundisha naweza kuwafundisha.
Yeah. Sana.
Na wengine nafikiria ninavyopiga cover labda siwezi kutunga za kwangu. Za kwangu zipo, yani zipo kama mvua tu, zipo nyingi. Na wakisikia wenyewe wanapagawa wanasema kweli hatujawahi kuona mtu kama huyu hapa.
Pia bana, kule kwenye performance zako za barabarani nilisikia ulipiga ngoma moja ambayo naikubali sana inaitwa Soso. Sijui unaweza ukajaribu hapa ili tukavaibuka kwa pamoja.
Sawa, haina noma, haina noma.
Kwikwi, nakuamini sana familia.
Pamoja sana.
Yeah.
So take my penny away. So take my penny away. So take my penny away. So take. Come take my pain away. So take my penny away. So take my penny away. So take my penny away. So take.
My bed.
Longe, longe, ah. All let it in them talk, I know they gay, gay. Try what do I do if you know that fake, fake. One money that tell me to disappear, pay. So come on, yeah, me, 'cause I don't pray, I don't scare, I don't pray. Come on, man, I can't stay for one play, for God's sake, Almighty, come take my pain away. So take my pain away. So take my pain. Yeah.
Mimi nimepata vibe mpaka nilifikia stage nikatamani kuimba, lakini uwezo wangu wa kuimba sasa ndio unatoka wapi mwanetu? Uwezo umeishia hapa kushika mic. Naona mpaka mwanangu kwenye kamera kule alikuwa ana dance akajisema kwamba yeye ni cameraman. Oh, mwanetu unaweza sana.
Yeah, nashukuru Mungu ndo
Labda kwa hapa nyumbani kwetu sasa ni msanii gani ambaye waga unapenda kumfuatilia?
hapa yani kidogo vibration kidogo ndo nawasikilizaga, nawasikiliza wanajitahidi kwa melody, lakini wengine wote bado viwango vipo chini sana kwenye kuimba, lakini wanajitahidi.
Vipo chini sana. Bama, njoo sasa uwe rais hapo unafanyaje?
Ya yote sawa kabisa na naongoza vizuri, lazima niwaongoze, niwapange madogo, mnatakiwa mkae hivi, mpige kazi hivi. Maana sometime ku nani melody, kuigaiga melody za watu inakuwa sio vizuri, maana ndio kitu ambacho kidogo naweza kuwakosoa na wanajitengenezea melody yao binafsi.
Sio vizuri. Pia mojawapo ya vitu ambavyo nimependa kutoka kwa Mr. Obama ni mtu ambaye una uwezo wa kuimba wimbo wa mtu lakini ukachukua melody yako kama yako. Labda kwa nini uliamua kuanza kufanya vitu kama na hivyo na usiishi kama vile ngoma ilivyopangiliwa?
Ni maamuzi tu na kuona inatakiwa kutengenezea melody tofauti ili kuonyesha uwezo au kiwango changu, yani sio kwenda kwenda vile vile, natakiwa kuonyesha kama mimi kama mimi natengeneza style gani, maana hata ikiwa taarabu singeli lazima nivute kwenye style yangu.
Hivi ishawahi kutokea labda muziki fulani wa Kitanzania ambao umeimbwa kwa lugha ya Kiswahili ukajaribu kuupita nao?
Ya umeshawahi kutokea, yani zipo nyingi tu.
Ilikuwa ni ngoma ya nani mwana?
Yani ambayo nimeshawahi kuposti YouTube
Yoyote tu ambayo umewahi kufanya wewe ya Kitanzania, ya msanii fulani wa Tanzania labda au msanii wa Kongo ambao labda umejaribu kugusagusa.
ya kuimba tu kawaida. Yani nimeshawahi kujaribu lakini kuposti ndo bado na au kurekodi bado, lakini kupiga napiga maana.
Labda ilikuwa ya msanii gani?
Nimewahi kujaribu ya nani ya Harmonize.
Ngoma gani?
Hiyo ngoma inaitwa Never Give Up.
Never give up. Okay.
Yeah.
Labda huko kwetu Kongo Kongo, maana wazee wa mauno nao kuna vitu ambavyo wanapenda ambao wanaimba, kuna vesi zao, yani ukisikia ukiwa ni mtu ambaye labda umetoka kuachika au ndo unakwenda kuanza mahusiano, lazima upende zile ngoma. Labda msanii gani ambao unapenda kufuatilia kule DRC?
Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Yeah.
Ngoma gani labda mwanetu?
Ya ni nama ambayo ilishirikishwa na Diamond Platnumz.
Yeah, hiyo Inama nilipendaga sana ile verse yake pale. Ukiona hata mtandaoni Diamond naye anapenda kuimba sana maana iliua sana pale.
Nadhani mwanangu Kwikwi pale sio muongeaji sana, lakini anaongea kwa mkono. Vipi tumpe fursa aongee kwa mkono kupitia ngoma ya Inama ambayo ilifanywa na msanii Diamond akishirikisha nani Mr. Fally Ipupa kutoka nchini DRC.
Hamna, haina noma, anapaswa kupiga tunaenda nao tunaishi nao tu.
Mwanetu Kwikwi, vipi vidole vimechoka familia?
Hamna, twende twende twende.
Bado upo? Haya bana, tusikilize basi Inama, hii ngoma ambayo itakupatia vibe, ambayo itakupa energy.
Oh, toujours l'amour bana kama vengo babizu bakalem karoba shemte tuloto maweleka wapi bebe na ngazale Suzi leka wapi bebe na ngamshimuma tango nyoso maganga jeteme Balo baba sekao, balo baba kenkao na kolemberte, balo baba sekao, balo baba sekao na kolembe. Oh, sheri nyamaza kidogo, nyamaza mpenzi usilie, mshimuma nyamaza kidogo, nyamaza.
Ai.
Oh, toujours l'amour est compliqué, j'ai moi toujours romantique. Asayinama, oh, ebu pindamu, oh, mgongo, inama baby,
Oya inama, mugo.
mgongo, asai, inama baby, oh, mgongo.
Oya inama, usikiza mugo. Oya inama, usikiza mugo.
Yeah.
Moja kwa moja kwa Konde Boy, usistop familia.
Yeah. Let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, uko kijijini Chitori, kabla mjini nikazamia, ndoto zilikuwa kucheza bori, haraka mjini nikazamia, madari I'm sorry. Never, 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 never give up. Never, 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 never give up. Never, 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 never. I remember mama told me, my boy, binadamu wana wema, watakuchekeaga usoni, kiwapa kisogo na kusema, usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, jifanye ukumbuke uyaoni. Ndo maandiko yanavyosema, nilimtanguliza Mungu kwa swala, akafa kaja mzungu Sara. Yeah.
Obama unatisha, tusikilize. Oh, sema na waimbaji kwa uwezo wako wa mkono.
Na?
Sema na watazamaji kwa uwezo wako tu wa mkono bila Obama kuimba.
Oh.
Kwa melody yoyote ambayo unaikubali, kwa ngoma yoyote ambayo umewahi kuikubali.
Oh.
Umetisha sana Mr. Kwekwe. Oh, asante sana. Labda kwa kumalizia ni bonge kidogo na ndugu yangu ambaye ni Mr. Obama. Sa Obama, labda kwa Watanzania ambao watatumia muda wao kuangalia video hii ambayo tumeifanya, labda ungetaka kufanyia kitu gani?
Yaani wanisaidie kwa kunisapoti, maana support ndio kitu ambacho kinanisumbua. Wanisaidie maana kipaji kipo kikubwa, lakini support tu ndo kitu kinachonifelisha. Kwa naomba support wanisaidie, maana mimi ni crazy of music, mimi ni kichaa, yani kichaa kama Harmonize vile, maana nikiamka nyimbo, nikilala nyimbo, yani hadi nimeshaga, niliwahi kujaza hadi daftari. Hadi sasa hivi sitaki kuandika, sasa hivi inakuwa ni freestyle tu. Kwa support yao tu ndo nahitaji tu wanisaidie ili niwaonyeshe kiwango changu au kipaji changu.
Labda kwa ndugu yangu Kwikwi pale, watu ambao wanakutazama na hisi watafurahia sana na upigaji wako wa gita. Kitu gani ambacho ungetaka Watanzania au watazamaji, kwa sababu sio Watanzania tu ambao wataangalia video yetu. Kuna Wakenya, kuna Wakongo, kuna Warundi, Kuna watu wa Uganda, United States. Kwa ungetaka labda wakufanyie kitu gani?
Mimi kitu ambacho naweza nikataka wanifanyie ni mimi tu, na mimi level yangu izidi kuwa juu, na mimi pia nizidi kuwika.
Madili yawe mengi.
Ya madili yawe mengi ya kama namna hiyo. Ina maana kwamba kukitokea msanii ambaye ana uhitaji sana wa kupigiwa gita, yes, namkaribisha. Ya
Kwa zile za kwenda kuingiza gita studio unaziweza ama vipi?
Ya zote hizo pia naziweza.
Haya bara, asante sana. Naomba tulikuwa nami niite as a captain Msela Kapensi. Ukiniona nimevaa suruali niulize naenda wapi, lakini leo wengi wameuliza ambavyo umevaa suruali ulikuwa naenda wapi? Nilikuwa kuja kwenye interview. Lakini pia nilikuwa na familia watu wawili hapa ambaye ni Kwikwi Gita, napenda kumuita Kenny. Pia niko na Mshimuma ambaye namuita Obama, Mr President. Obama amesema ya kwamba akiingia pale Vibration kitaumana, kazi zitakuwa nyingi za kutosha, zitakosa kwa kuwekwa. Kwa watazamaji, kaeni makini, na ikiwezekana labda una mchango wote kwa kumsupport ndugu yetu, kwa kuwasupport ndugu zetu ambaye ni Mr. Kwikwi pamoja na Obama, basi wasiliana nasi tu Baba Lao, tutakuunganisha nao, tutakufanya uwe familia nao, kwa sababu tunahitaji kazi ziwe nyingi sana, kwa sababu vijana wajifili ya kwamba wanakwenda kutimiza ndoto zao. Asante kwa muda wako. Kama ndio ulikuwa raundi ya kwanza kutufuatilia kupitia mitambo ya Baba Lao TV, subscribe, share, like na comment ili uweze kupata vibe na energy ya kutosha. Kamba na stress, karibisha vibe, karibisha furaha. Asante kwa muda wako. Bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.